Marekani inaendelea kutoa onyo kali kwa India kwa sababu pigo ambalo wamelipitia sio la kawaida. Sasa waziri wa biashara wa Marekani ndugu Howard Lutnick ameipa India onyo kali na lisiyokuwa la kawaida. Ni aidha iunge mkono dola ya Marekani na mtindo wa matumizi wa Marekani au ikubali adhabu ya ushuru wa uigizaji wa bidhaa wa asilimia 50. Kwa maneno yake mwenyewe anasema tutaona itaweza kudumu kwa muda gani. Lutnick pia ameshambulia uhusiano wa India na BRICS pamoja na ununuzi wake wa mafuta kutoka Urusi. Mbinu hii mpya ya kidiplomasia hakuna zawadi, ni vitisho na mashinikizo ya kipekee. Swali ambalo linabaki ni je, India itainama mbele ya shinikizo la Marekani au itaendelea kusimama na washirika wake wapya wa Mashariki? E bana, niliwahi kuambia siku moja kwamba kati ya pigo kubwa ambalo Marekani anaenda kulipitia basi ni hili la India kwenda kwa China na kushirikiana na Urusi, kwa sababu Urusi alizuiliwa vitu vingi zaidi na waliweza kumkamata kwenye baadhi ya sehemu, kwa sababu India alikuwa hayuko karibu na taifa hilo. Sasa moja ya taifa ambalo linaonyesha linatumia asilimia kubwa ya mafuta duniani ni taifa la India, lakini Urusi alikuwa haruhusiwi kuweza kumuuzia India mafuta, jambo ambalo likaja kutoa mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo hivi sasa ambavyo anakwenda kwa karibu, basi Russia ameshapata sehemu ya kupeleka bidhaa yake na kuweza kuiuza vizuri kabisa, jambo ambalo linamkwaza zaidi Marekani na kuonesha kama amekosa nguvu na ushawishi ulimwenguni, jambo ambalo linamfanya aweze kuinuka tena na kutengeneza propaganda na diplomatic ways, njia za kidiplomasia ili kuhakikisha anarejesha ile nguvu yake ambayo alikuwepo nayo na ushawishi wake katika mataifa na ulimwengu mzima.